Wote tunajua na wote tunaamini kwamba Lissu sio muhaini. Uongo kweli? Sasa mimi ni Mkristo. Shehe, sisi Wakristo tunaamini Yesu Kristo aliuawa au aliwambwa msalabani kwa sababu ya dhambi zetu, ili abebe dhambi zetu. Uongo kweli? Na ili afute dhambi zetu. Leo mimi naamini Lissu yuko ndani kwa sababu ya kubeba matatizo ya Watanzania, dhuluma mnayosababishiwa, wizi wa uchaguzi, mauaji, kupora ardhi, maisha magumu. Lissu amekwenda gerezani kwa sababu anataka mtoto wako we mama asome kama haki unayostahili, anastahili kila mtu mwingine yoyote. Lissu anaposema anataka wewe utibiwe vizuri, upate maji, ulale pazuri, anataka wewe uendeshe gari, kwa sababu rasilimali tunazo. Nchi pekee duniani yenye madini yanaitwa Tanzanite, nchi ambayo ina madini yanaitwa nickel na cobalt yanayotumika kutengeneza injini za ndege na betri za magari. Sasa hivi magari yanayotengenezwa duniani, magari yanatumia betri, hayatumii tena mafuta, yanatoka Kabanga hapa Tanzania. Kuna madini yanaitwa rare metals yanayotumika kutengeneza mabomu ya nuclear, yanayotumika kutengeneza silaha kali zinazopigana duniani, yanapatikana Tanzania, ambayo yangesimamiwa vizuri, wewe unakaa nyumbani unalipwa pesa na serikali kila mwisho wa mwezi bila kufanya kazi. Nchi ya tatu kwa kuwa na dhahabu nyingi, leo Geita tunazungumza kwenye dhahabu. Nchi yenye mlima mrefu kuliko yote Afrika, wa pili duniani. Nchi yenye ziwa lenye kina kirefu kuliko yote Afrika, la pili duniani. Nchi yenye ziwa pana kuliko yote Afrika, la pili duniani, ziwa Victoria. Nchi pekee yenye mbuga kubwa kuliko zote dunia nzima. Tuna gesi. Hii gesi mnayopikia majumbani, futi za ujazo trilioni 54.5. Watu wetu ni maskini kwa sababu ya ujinga wa watu wanaoongoza nchi hii. Tumekubali mfumo wa vyama vingi, ruhusuni mfumo wa vyama vingi ufanye kazi. Uwanja ulingane, mechi gongwe, mechi gongwe. Asimame Tundu hapa na CCM wachague wanayemtaka. Nchi hii mwanasiasa mmoja maarufu kuliko wote, mwenye ushawishi kuliko mwanasiasa mmoja yeyote kwenye nchi, yuko huyu, ni Tundu Antipas Mughwai Lissu. Hakuna wa kulinganisha naye. Uongo kweli? Na sisi tumekataa, hatutamsaliti. Sasa wanatutisha tisha hapa, wanatuambia oh, si watatubambikia kesi, wafanye wanachotaka. Matatizo ya kimaisha, hali mbaya ya watu wetu ni kutokana na chimbuko la katiba ambayo inatoa viongozi wasiokuwa na uwezo, viongozi wa hovyo, wanajiteua, wanajiweka madarakani kwa sababu ya mfumo wa kikatiba. Hakuna haki kwa sababu ya katiba. Madini yetu yanaondoka kwa sababu ya katiba. Katiba ndio sheria mama.